Refresh.
On to the next one, tupo na Esma Platnumz. I mean, unajua Ijumaa iliyopita we had Esma pamoja na Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kwenye Block 89 ya 88.9 Wasafi FM, na kitu kimoja ambacho Esma Platnumz alikizungumzia kuhusiana na Tanasha au tofauti wake ni kwamba hana show off za kupiga picha, za kutaka kuonesha nyumba, sijui za kutaka kuonesha nini. She went even further na kusema kwamba ni tofauti na mawifi zake wa nyuma, baadhi yao walikuwa wakishare picha za kona yote ya nyumba. Lakini afterwards tuliona Zari kupitia Insta story yake aliamua kupost na kuweka hashtag picha kila kona, and people were asking pengine inaweza ikawa ni jibu kwa Esma Platnumz baada ya kile ambacho alikizungumza on Block 89. Now we got Esma here akizungumzia kuhusiana na hashtag hiyo ya Zari.
Hapana, sijaona. Sijaona. Ngoja nikwambie kitu. Naomba nikwambie kitu ambacho watu hawakifahamu. Mimi naweza nikaposti kitu, lakini niko busy sana na biashara, niko busy sana na familia, niko busy sana na vitu vingine. Ukiona nimeposti, basi mtu hataki piga kelele, mi huwaga sioni chochote. Yaani sioni kwa sababu sina muda huo wa kukaa Instagram, nina muda wa kutafuta pesa.
Lakini Esma, aside from that, how do you feel vile hujamtaja Zari kama ulivyosema, wala hujamtaja mtu yoyote, alafu kama yeye kaamua kukujibu hivi?
Mimi nina mawifi wengi, unaelewa, nina mawifi wengi sana. Kwa hiyo mi nimeongelea na wala sikumtaja mtu kwamba mawifi zangu ndo wako hivyo, ila nimeongea kwamba yani angekuwa mtu mwingine, yani mtu yoyote, unaelewa. Kwa hiyo sikumtaja mtu kwamba huyu mtu fulani yuko hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo kama mtu amejihisi ni yeye, labda tabia zake ndo ziko hivyo, so sikuchukulia, yani ndio maana umeniona mimi sikupanic, sikufanyaje, niliendelea na maisha yangu, life goes on.
As you know, sasa hivi utakapomwona Esma pembeni yake yupo Lokole. Now tulipata nafasi pia kuzungumza naye and Juma Lokole alituweka wazi kwamba Esma Platnumz ana mpenzi mpya sasa hivi in town.
Tuna new shemeji in town. Yupo ndani ukumbini. Kama nyinyi kweli waandishi wa habari mtafuteni mtamuona.
So tuna shemeji mpya Esma. Would you mind telling us ni nani labda?
Anaenda chooni huyu hatari.
Tunaenda kumfuata, tunakumlinda.
Tukupate tunaweza tukamuona.
Unaweza mkatafuta, msije, tunaenda kumfuatilia kwanza.
Hapana. Hamna bwana. No, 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 no.
Onyeshe basi. Tunamuona tu.
Muone ndo namtafuta.
Refresh.